Msalabani, Yesu akisulubiwa kwa ajili ya dhambi zangu, aliyapata mateso makali, hatimaye kuuawa. Lakini kwa kifo chake Yesu ukombozi tuliupata. Neema ya Mungu iokoayo imetolewa bure kwa wote, ituongozayo wokovuni. Asante Yesu kwa kutukomboa. Neema ya Mungu iokoayo imetolewa bure kwa wote, ituongozayo wokovuni. Asante Yesu kwa kutukomboa. Ni pendo kiasi gani mtu kutoa uhai wake, kuteseka hata kufa kwa ajili ya rafiki zake. Sasa tumewekwa huru kupitia damu yake Bwana Yesu. Damu yake inatusafisha hatia zote za dhambi. Neema ya Mungu iokoayo imetolewa bure kwa wote, ituongozayo wokovuni. Asante Yesu kwa kutukomboa. Neema ya Mungu iokoayo imetolewa bure kwa wote, ituongozayo wokovuni. Asante Yesu kwa kutukomboa. Neema ya Mungu iokoayo imetolewa bure kwa wote, ituongozayo wokovuni. Asante Yesu kwa kutukomboa. Usifiwe milele.
Bwana asifiwe. Mara Conference, Mara Conference, Mara Conference. Bwana asifiwe. Namshukuru sana Mungu ambaye aliruhusu kwa wakati kama huu kufika hapa Mara Conference. Nashukuru sana Pastor Matongo na timu yako kuona vyema huyo mtumishi kuja tena kuongea hapa.
Nimefurahi sana kurudi nyumbani. Nimefurahi kuwaona watu kadhaa ambao tuliachana nao tunaishi, maana kuna wengine tulioachana nao hawaishi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa neema kubwa kama ambavyo kwa imeimba, neema yako ya Bwana inatufanya kuendelea kuwepo, tunasema asante. Niwaletee salamu kutoka katika familia yangu. Mke wangu Rebecca anawasalimia sana. Tuna watoto watatu kwa utambulisho zaidi. Tuna watoto watatu ambao Mungu ametubariki na ni watu wazima wanafanya kazi, na bahati nzuri Mungu tubariki wanafanya kazi kanisani. Tuendelee kuwaombea wadumu kwa waaminifu katika kazi kubwa wanayoifanya kwa kanisa la Bwana. Salamu kutoka Visiga. Visiga, kama alivyosema Pastor Matongo, mimi nimestaafu, nimetumika zaidi ya miaka 40 katika kanisa hili na naendelea kutumika. Lakini pia nimetumikia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka 8 na sasa niko katika mtaa wa Visiga kwa mkataba. Niliwaambia na kwenda Mara Conference kwa ajili ya kazi ya Bwana, wakasema ukifika huko wapatie salamu watu wa Mungu. Lakini pia wakati tunakuja njiani, nilipata fursa ya kupanda gari jipya la North Mara Field, na katika gari hiyo nilikuwepo na mwenyekiti na katibu. Wakapiga simu kwa mwenyekiti wa union kusema tunaye mchungaji Machage anakwenda kufanya kazi ya Mungu Mara Conference. Basi akasema, Pastor, ubarikiwe, peleka salamu zangu. Alinituma niwasalimie. Lakini pia tuliongea na Pastor Sando ambaye ni katibu mkuu wa union yetu ya Kaskazini, naye pia nawasalimu. Kwa jumla nimefurahi kuwa hapa na niwapongeze kwa kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana ni kubwa. Napoangalia huu mlima Kilimanjaro ambao mnaupanda, mtafika, maana mmechagua kuwa pamoja na Bwana. Niliwaahidi vitabu, kuna vitabu viko hapa, nitaviacha kwa mwenyekiti. Kitabu kinasema njia bora za kulea na kutunza washiriki. Nimejaribu kuchambua chambua, naweza zikawa nyingi, lakini mimi nimechambua chache. Sisi waandishi hatumalizi kila kitu. Nichukue nafasi hii kushukuru sana William Mkazeni. Asante sana, amekuwa rafiki yangu, amekuwa akinifuata kwa wakati, akinirudisha kwa wakati, na tumekuwa tukiongea njiani kwa furaha, na tumeamua kufanya mambo makubwa pamoja na yeye. Sasa hiyo ni siri yetu. Asante sana wajukuu, nimefurahi kuwaona jamani, Mungu awabariki. Wakurugenzi wote ambao Mungu amepatia fursa ya kutumika, Mungu apate kuwabariki. Mmoja mtu sana wa kuheshimu hapo ofisini ni Eliza. Nadhani Eliza ni mkongwe kwa ofisi hapa kama kuna mwingine. Maana Eliza tulimwajiri hapa, ni mama mpole. Sidhani kama ana maneno mengi, kama atakuwa nayo basi itabidi apunguze, kwa sababu ukiwa mwenyeji ni hatari zaidi. Unaweza kujaribiwa kuwaongoza watu badala ya Roho Mtakatifu kuongoza watu. Kwa Eliza una kibarua kigumu, watakuja kukuuliza, hivi Ukasema sisi tulikuwa tunafanya maombi vizuri hapa. Hapana, hiyo kwa wakati wetu. Kwa hiyo wewe wabariki watu wa Mungu, shikamana nao kwa kazi. Nimefurahi kuona kwaya ya Mwisenge ni moja ya kwaya bora katika Tanzania. Ndivyo nilivyoiacha, si ndio? Ndio nilivyoiacha. Ila nimesikitika mko wachache, sijajua kwamba mmegawanyika, wengine wamebaki kanisani, wengine wamekuja hapa. Lakini basi hiyo ni kazi ya Pasa Matongo. Ila Mwisenge ni kwaya ya siku nyingi sana katika jimbo la Mara. Nimefurahi kuungana pamoja na familia mpya ya Mara Conference. Na conference hii ni moja ya conference very dynamic katika Afrika. Ina uwezo mkubwa sana. Na Mungu amewaiteni hapa ili mtumikie katika shamba lake kwa miaka hii mitano. Na mimi amenibariki kuja kuwatia moyo mnapokuwa mnaanza kazi pamoja. Anzeni kwa kushikamana kama tulivyoanza hivi, tunaimba pamoja, tunakula pamoja. Ni jambo zuri la kuweza kutia moyo. Kumbukeni kuna wengine wametoka sehemu ambazo si mazingira yao, wamekuja hapa, mwafanye wajisikie nyumbani, kwamba wao wamekuja hapa kwa sababu Mungu amewaita kuja kutumika katika shamba lake. Tuombe. Baba Mtakatifu, tunakushukuru sana kwa mchana wa leo. Ibada ya leo tunaomba ibariki, ipate kutubariki. Roho Mtakatifu aongee na kila mmoja wetu, neno lako lipate nafasi kwa mioyo yetu. Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amena. Asubuhi ya leo ama mchana huu tutaangalia somo fupi tu tunalosema unyenyekevu. Kutanikeni kwa unyenyekevu. Bwana asifiwe. Kutanikeni kwa unyenyekevu. Kitabu tutakachosoma nacho ni Matendo ya Mitume sura ile ya kwanza. Matendo ya Mitume sura ya kwanza na fungu la 12 mpaka 14. Msomaji wangu naamini kwamba kazi haijamalizika.
Haijaisha baba. Kisha wakarudi kwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa wa Mizeituni.
Kisha wakarudi kutoka wapi?
Yerusalemu.
Yerusalemu.
Kutoka mlima ulioitwa Mizeituni, huu ulio karibu na Yerusalemu, wapata mwendo wa Sabato.
Naam. Naam.
Hata walipoingia nyumbani, walipokuwa wakikaa, Petro na Yohana na Yakobo na Andrea na Filipo na Tomaso, Bartolomeo na Yohana na Matayo, Yakobo wa Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo.
Naam. Mchungaji, umesoma haraka sana.
Narudia tena. Hata walipoingia wakapanda orofani.
Hata walipoingia wakapanda gorofani.
Walipokuwa wakikaa, Petro na Yohana na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartholomayo na Matayo, Yakobo wa Alfayo na Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo.
Naam. Ndio.
Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja
Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja
katika kusali,
katika kusali,
pamoja nao wanawake,
na pamoja nao walikuwepo wanawake.
Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake.
Naam.
Siku zile akasimama Petro.
Fungu la 14 ni mwisho.
Nimemaliza.
Ubarikiwe. Biblia inatuonyesha baada ya Yesu kupaa, wanafunzi wakarudi Yerusalemu kutoka katika ule mlima waliokuwepo. Na Biblia inatuambia kwamba Kwa unyenyekevu mwingi walikusanya pamoja wakitafakari kwamba mwenyekiti wao amekwenda mbinguni, wamebaki tu wakurugenzi. Na mkurugenzi mmoja hayupo, amejinyonga kwa sababu alichokihitaji hakukipata. Na wakarudi wakakusanyika pamoja. Hawa ni wanafunzi ambao Yesu aliwateua kwa kazi. Kama leo tuko hapa asubuhi ya leo, uteuzi wa Yesu kwa maisha yenu. Semeni amina. Mungu ndiye amewateua kuja hapa. Mmejikusanya pamoja ili mtende kazi yake. Mkusanyiko huu tunaomba mkusanyiko huu tunaomba uwe mkusanyiko wa unyenyekevu. Jamani, mbona hamsemi amina? Mkusanyiko huu tunauombea uwe mkusanyiko wa unyenyekevu. Hawa tunaambia majina ya watu ambao walikusanyika pamoja, tukasema wako pia na wanawake wengine, na hata kati yetu pia wako wanawake ambao tunafanya nao kazi. Unyenyekevu katika kazi ya Mungu ni swala la muhimu sana. Kwa nini? Warumi sura ya 3 fungu la 23. Kwa nini unyenyekevu ni muhimu sana? Warumi 3:23.
Takatifu yanasema, kwa sababu wote wamefanya dhambi
Anasema kwa sababu sisi sote tumefanya dhambi.
na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Bwana asifiwe. Wote, hakuna hata mmoja kati yetu ambaye ni mtakatifu. We are all sinners. Sisi wote ni wadhambi, na neema ya Mungu imekuja tupate kuokolewa, na kwa hiyo tunahitajiwa kwa unyenyekevu. Na jambo la ajabu ni kwamba inawezaje kuwa Mungu kutumia wadhambi kwa kazi yake? Kwa nini Mungu anichague mimi mdhambi na wewe mdhambi kwa kazi yake? Huu ni muujiza mkubwa, na katika hilo tunapaswa kuwa wanyenyekevu katika maisha yetu, kwa sababu hakuna afae ila Yesu ametuita kutufanya tufae kwa utumishi wa kazi yake. Asiwepo katika ofisi hii atakayeweka standard. Unajua kuna watu wanajaribu kuweka vipimo kwamba mimi ndiyo nafaa katika ofisi hapa. Hakuna afae. Anayefaa kwa ofisi hii ni Yesu Kristo peke yake. Sisi kazi yetu ni kumtafuta Yesu kiongozi wetu, ili kwa kufanana naye tuweze kutumika kwa uaminifu na kwa juhudi, na kazi ya Mungu ipate kufanikiwa. Na kwa sababu ukijitambua ni mdhambi, unakuwa mnyenyekevu. Unahitaji kufundishwa, unahitaji kuelekezwa, unahitaji kujifunza ili upate kufanikiwa katika utumishi wa kazi. Wanafunzi walipokutanika pamoja kabla ya Roho Mtakatifu kushuka, Mungu aliwasaidia kuchunguza mioyo yao, kujichunguza mioyo yao. Unyenyekevu huu na toba walioifanya, mbingu ikaona ni muhimu wawezeshe kupata Roho Mtakatifu. Waliangalia, unajua wanafunzi tunaona walipenda nafasi, kulikuwepo wengine wenye kimbelembele. Nilijaribu kutafuta materials, niliandika kitabu kadogo, wasifu wa wanafunzi wa Yesu. Kapo wasifu wa wanafunzi wa Yesu. Nimeelezea kila mwanafunzi na tabia yake, mazingira yaliyotoka, background zao na namna ambavyo Mungu aliwatumia karama zao kila mmoja kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na sisi tumekusanyika hapa wanafunzi wa Yesu tuna karama mbalimbali. Sasa Tumekuja tunyenyekee kwa Bwana. Maombi ya wiki hii yatusaidie kunyenyekea kwa Bwana kabisa. Unyenyekevu ni njia ya ushindi katika maisha yetu. Unyenyekevu hauonyeshi kwamba wewe ni mdhaifu, lakini unyenyekevu unaonyesha wewe ni mtu wa kiroho. Watu wengi wanaposema huyu ni mnyenyekevu, nadhani kwamba mtu mnyenyekevu ni dhaifu. Hapana. Mtu mnyenyekevu ni shujaa. Shujaa wa imani. Mtu anayempenda Yesu. Bwana asifiwe. Kwa wanafunzi wakakusanyika pamoja kwa maombi. Kwa wiki nzima tumekuwa hapa tukiangalia hali zetu na familia zetu kwa maombi, ili kwamba Mungu atusaidie kutenda kazi yake kama ambavyo ametuita kuifanya. Conference hii ina washiriki wengi na makanisa mengi ambako mnahitaji kuwafikia watu na kuwasaidia. Wafilipi sura ya 2 na fungu la 5 mpaka la 8. Wafilipi sura ya 2 fungu la 5 mpaka la 8.
Iweni na nia iyo hiyo ndani yenu
Iweni, sasa huo ni wito. Huo ni wito. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu.
ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu,
Hiyo hiyo nia ilikuwepo ndani ya Kristo Yesu,
ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
ambaye yeye mwanzo alikuwa na namna ya Mungu.
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu,
Tena alipoonekana akiwa na umbo la mwanadamu, umbo la mwanadamu. Umbo la mwanadamu, umbo la kwako, umbo la kwangu. Alipovaa umbo la kwako, umbo langu, alipozaliwa katika hori ya ng'ombe kama mwanadamu kwa ajili ya kuokoa wadhambi, akafanyaje?
alijinyenyekeza kama mtii hata mauti,
Alinyenyekeza akawa mtii hata mauti.
akawa hata mauti, naam, mauti ya msalaba.
Naam, mauti ya msalaba. Bwana asifiwe. Unajua, moja ya jaribio kubwa sana ni unyenyekevu, kushuka. Unajua sasa Yesu alikuwa Mungu, nafsi ya pili ya uungu, lakini kwa sababu upendo mkubwa sana kwa ajili ya kuokoa mwanadamu, Yesu hakuona kuwa ule uungu wake, akachagua kushuka duniani kumwokoa mwanadamu aliyepotea. Akakuokoa wewe, akaniokoa na mimi. Bwana asifiwe. Hii ni heshima kubwa sana. Wakati fulani nilipokuwa ninakwenda kufanya kazi, nilipokuwa nimeacha kazi kiwanda cha karatasi Mufindi, nikawa napelekwa Mpanda, niliwasimulia hapa. Nilipofika Mpanda mjini, wakaniuliza unaenda wapi? Nikasema nimepangiwa kwenda kufanya kazi sehemu inaitwa Mwese. Sijawahi kufika tangu nimezaliwa. Hata kwenye jiografia sijawahi kuiona. Nimepewa tu barua na ofisi kule Mbeya, wakaniambia you have to go. Nikachukua barua na familia yangu nikaondoka. Usafiri haukuwa mzuri. Nilipanda treni kutoka nilipokuwa naishi Mgololo, kiwanda cha karatasi, nikaelekea Mbeya, nikatoka Mbeya Sumbawanga kwa magari, kutoka Sumbawanga mpaka Mpanda, barabara haifahamiki vizuri. Ni muda mrefu, more than 40 years. Unaweza ukaimagine. Na familia yangu Nilipofika Mpanda, swali nikaulizwa, unaenda wapi? Nikasema nakwenda Mwese, ndivyo nimeelekezwa. Mtu mmoja akaniambia kwamba waombe wakubadilishie kituo, maana huko hata barabara hakuna. Nikamuuliza, kuna watu? Sema hey, wapo watu. Nikasema kama watu wapo nitakwenda. Kama Yesu yeye alitoka mbinguni akaja hapa pachafu, mimi ni nani kukataa kwenda Mwese? Moja ya changamoto katika karne hii ya 21, watumishi tunatafuta mahali pazuri pa kwenda. Mtu akihamishwa yani kuna vituko siku, mtu akihamishwa mtaa fulani kwenda mwingine anagoma, anasema mimi huko siendi. Wendi, wendi. Tunawapatia viongozi wetu shida sana. Wendi, wendi, siendi. Ulifuata nini humu? Humu hapakustahili humu. Maana wanaokaa humu ni wale ambao wana tabia ya Yesu, watu wanyenyekevu wanaokubali kutumwa kwa kazi ya Mungu. Siendi. Sitaki kusema sana kwa sababu nilikuwa hapa, lakini mtu akusema haendi anahitaji maombi mengi ili ajue wito wake wa kazi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wito wa kazi unakusukuma kwenda popote unapotumwa, na hasa ukimfanya Yesu kuwa rafiki wa maisha yako, huwezi kuwa na maswali. Tunasikia hivi, kwani hiyo nyumba mnaiweka ina umeme? Hii ulizaliwa kwenye nyumba ya umeme? Mimi nimezaliwa nyumbani kwetu nilikozaliwa tunalalia ngozi. Ngozi kabisa. Nyinyi hamjawahi kulalia ngozi. Ngozi. Mlango wa kufunga nyumba ni ule wa kubeba. Kumekucha jamani. Mtu anakamata anaondoa hivi unaweka pembeni, alafu unatoka nje. Unasema kuna maji. Wewe mjinga wewe, kuna maji. Jamani, jamani, watu wa Mungu, imefika mahali tuangalie wito wetu upya. Mimi nashukuru kwamba Mara Conference mnajitahidi sana, kwa sababu nadhani kila mtaa una nyumba ya mchungaji ya asilimia kubwa, ambayo ni jambo zuri. Unapoangalia mshitu, wewe ulizaliwa Kibunda pale. Unapoangalia sisi wengine bwana hatukuzaliwa Bunda, vijijini kabisa. Tena umevaa kiatu wakati unaenda sekondari ndio unavaa kiatu. Hivi unavyoangalia mpaka unashangaa. Ni Mungu amefanya nimefikia kiwango hiki. Kipindi fulani nilituma kwenda Dubai. Wakati tunafanya satellite evangelism mwaka wa 98. Ofisi ya Union ikasema, Pastor Machage utaenda kuchukua vifaa vya satellite Tanzania Dubai. Nikapanda ndege kwenda Dubai. Nilipofika Dubai nikapelekwa hoteli kubwa nzuri. Nikafika nikapiga magoti kumshukuru Mungu. Mimi Dubai, moja ya jiji kubwa la kibiashara ulimwenguni, na mimi nimetoka kule Bukenya ambako hakuna barabara. Alafu nikipata uhamisho niseme siendi. Nililia machozi hotelini. Nasema Mungu ameniinua sana kunifikisha sehemu kama hizi.
Ndugu zangu, nyinyi ni watumishi wa kanisa. Ni vizuri kumpenda Yesu. Ni vizuri kumpenda Yesu na kujua kwamba kazi tuliyopewa ni ya yule aliyeacha enzi akashuka kuja kutufia ili tupate kuokolewa. Tunawezaje kuwa na maswali kama hayo kama watu watumishi wa kazi? Tunawezaje kuuliza vitu kama hivi ikiwa yeye hakuwa hata na mahali pa kuweka kichwa? Alikuwa analala kwa nyumba za watu, anatembea na kanda mbili, amevaa joho. Tunawezaje kuuliza maswali kama hayo? Ndugu zangu watumishi wa Mara Conference, Mungu atusaidie tujifunze kunyenyekea, kwa sababu kiongozi wa kazi hii ni mnyenyekevu. Semeni amina. Kiongozi wa mpango wa wokovu ni mnyenyekevu, mpaka wale aliokuja kuokoa wanampiga makofi, wanamweka msalabani, anasema Baba, wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Hii ni kitu kikubwa sana. Unyenyekevu ni gharama kubwa. Waebrania 5 fungu la 7 mpaka la 9. Waebrania 5. Mshitu umetoka? Karibu. Waebrania 5 fungu la 7 mpaka la 9.
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Huyu yeye ni nani? Huyu yeye ni Yesu. Yeye wakati gani?
Wa kujitoa kwake.
Ha?
Yeye siku hizo za mwili wake.
Sawa sawa. Yeye siku hizo za mwili wake, kama ambavyo Wafilipi imetuambia. Yeye katika hizo siku hizo za mwili wake akafanyaje?
Alimtolea yule awezaye kumwokoa
Alimtolea yule awezaye kumwokoa
na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi,
Naam. Maombi na dua pamoja na kulia sana katika machozi.
akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu,
Akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
na ingawa ni mwana,
Na ingawa ni mwana,
alijifunza kutii kwa mateso hayo
alijifunza kutii kwa mateso hayo yalimpata.
yaliyompata. Naye alipokwisha kukamilishwa, akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii.
Naam. Bwana asifiwe kabisa.
Amen.
Alipokamilishwa. Ngoja niwaambie watakatifu wa Bwana mlioko hapa, tunafuata nyayo za Yesu. Yesu katika siku hizo za mwili wake, katika siku hizo za mwili wake, kwanza alijitoa kwa kazi, kwa machozi mengi. Mkurugenzi, ni lini ulilia kwa ajili ya kazi? Kazi hii inahitaji maombi. Kazi hii inahitaji kujitoa. Kazi hii inahitaji kumtafuta Mungu katika maisha yako. Hatuwezi kufanikiwa kwa namna tu ya kibinadamu. Unaona, Yesu alipokuwa katika mwili, anasema alijitoa kwa sala na kwa maombi na kwa machozi. Na kwa machozi. Kwa hiyo tunaalikwa kujua kwamba safari ya utumishi ni safari inahitaji maombi. Na mimi nawapongezeni kwa sababu mliona vizuri tushirikiane katika wiki hii kumwomba Mungu. Mungu atusaidie tuweze kuwa wanyenyekevu. Tuweze kuwa wanyenyekevu tukitiana moyo. Wanafunzi walipokuwa wamekaa pamoja na kupeleleza mioyo yao kama ambavyo tumefanya wiki hii, waliona kuwa walikuwa na mzigo mkubwa wa kazi. Walijua kwamba wana mzigo mkubwa wa kazi na hawawezi kutimiza jukumu hili bila kuwa na usaidizi wa kimbingu.
Na mzigo mkubwa ulikuwa ni kazi ya utume ulioachiwa na Yesu kwenda katika ulimwengu wote. Na kwa hiyo wakutana pamoja kudai ahadi ya Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie Mara Conference tupate nguvu ya Roho Mtakatifu kutoka katika ofisi hii, kusambae kazi, isambae kazi ifanikiwe, makanisa yafunguliwe, shule zifunguliwe, kazi isonge mbele. Pamoja na Yesu tutakuwa washindi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuwe na nia ya Yesu. Nia iliyokuwa kwa Yesu tuiombe asubuhi ya leo iwe katika maisha yetu. Unajua sisi ni binadamu. Tuna nia zetu. Kuna mwingine ukisikia kwamba naenda kuwa president, nasema nafikiri hiyo ni kitu kizuri. Naenda kuwa katibu mkuu, naenda kuwa mhazini wa conference, naenda kuwa mkurugenzi. Hiyo sio cheo, hiyo ni utumishi. Semeni amina. Kanisa hatuna vyeo. Kanisa tuna utumishi. Tena unajua katibu mkuu unakaa ofisini wakati wa vikao, unaandaa vikao mpaka saa 9 usiku. Sasa katibu mkuu gani anayekaa mpaka usiku? Au wa kawaida unafikia unakaa. Sisi kwa sababu ni watumishi tunakaa mpaka usiku. Nia ya unyenyekevu tunaiomba siku ya leo. Bwana atusaidie kujua wito wetu. Bwana atusaidie kumjua aliyetuita, kwamba aliyetuita ni mnyenyekevu ambaye alitoa maisha yake mpaka mauti ya msalaba. Bwana asifiwe. Na kwa hiyo katika Mathayo sura ya 11 kuna wito mwingine ambao tunaitwa kama watumishi. Mathayo 11 tutasoma fungu la 28 na 29. Anasemaje?
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao
Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao
na wenye kulemewa na mizigo,
na wenye kulemewa na mizigo,
nami nitawapumzisha.
nami nitawapumzisha. 29.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
Naam. Mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo,
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Raha.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu anatuita tupeleke kazi zetu mikononi mwake. Niliwaambia nilipokuwa hapa katika conference hii, Mungu alinipatia nafasi. Nilikaa miaka 12. Nilikaa miaka 6 Busegwe, miaka 6 Makoko. Ile nyumba ya Bwana, mbona hukunikaribisha kwenye nyumba? Nyumba ya mshitu imejaa machozi na maombi. Ile nyumba ile. Saa 11 asubuhi naamka, nilikuwa nakaa nyumba fulani hapo. Saa 11 asubuhi naenda nafungua pale, naingia kwa ofisi yangu hapo, nakaa chini. Sikae kwenye kiti, nakaa chini. Alafu na diary yangu nimeandika, nimemwandikia rafiki yangu tuongee. Namwambia sasa Yesu, nimekuja tuongee pamoja na wewe. Nakaa chini. Alafu naanza kumwambia hizi shule zetu zina shida, mishahara haitoshi. Sasa hizi shule si za kwako, wewe ndio manager wa shule. Sasa tunafanyaje? Tunahojiana na Yesu pale pale kwenye chumba kile, mpaka machozi yanatoka pale. Makanisa, baadhi ya makanisa na migogoro, kanisa fulani, kanisa fulani, baadhi ya kwaya zinanisumbua hapa.
Nazitaja. Baadhi ya watumishi wananisumbua, ninawaombea wasaidie kwa unyenyekevu. Hivi mnafikiri Yesu lazima asikie maombi? Anasema tena, namwandikia na mafungu moja, mafungu na yadai ahadi zake. Umesema tukuletee mizigo, huu ni mzigo, kwa sababu unakuwa na watu ambao hawajaelewa nature ya kazi, ni mzigo. Usidhani kwamba kusanyika hapa kuna baadhi wanaelewa why are they here. Ni mzigo, anakuwa ni mzigo, haelewi. Yaani kutapatapa, mara amekimbia, mkurugenzi yuko si, hata haagi. Mzigo. Na namwambia sasa Yesu, huu mzigo na ufanyaje? Mzigo ni mzigo. Watumishi hawana nyumba za kukaa, mzigo. Na Mungu alifungua njia nyingi. Tulinunua nyumba, nadhani si hapo nje kuna nyumba, ziko nyumba eh? Na kule sio pwani huko na huku moja. Namwambia kwa sababu ulishuka kutoka mbinguni ili uje kufia hao watu. Sasa mimi nimepokea kazi yako, huu ni mzigo huu kabisa, huu ni mzigo, na mimi mwenyewe siuwezi, kwa sababu mimi pia ni mdhambi mwenzake. Wewe uliye mtakatifu uingilie kati kwa swala hili. Tulijenga kituo kidogo, niliomba nikakiona kile cha Bunere. Ni Bunere. Bunere ilikuwa ni uwanja wa kanisa, ulikuwa umesahaulika. Watu wameingia, wamechukua, wamejenga, wamezika watu hapo. Nikasema hapana, huu uwanja ni wa kanisa, lazima urudi. Nikamkonsult Yesu pale. Mtu mmoja alionyesha nia ya kusaidia kazi, akasema kuna uwanja. Nasema ndio, uwanja upo. Nikamwambia Yesu pale chini, na tukaenda kwa serikali, tukasema ule uwanja ni wa kwetu, iko miembe pale, ushahidi, tulipanda sisi. Basi watu wa Mungu walipoambiwa watoke, tukafanya tathmini yote, tukapata mamilioni ya fedha, tukawalipa wakaondoka, wakachukua na mifupa ya ndugu zao wakaondoka, tukaanza kujenga. Hata mimi naposhangaa, hii pesa inatoka wapi? Yesu mwenyewe anasimamia kazi yake, anasimamia kazi yake. Nurwere, chapa kazi. Yaani ukiitwa kuwa mkurugenzi una kazi kubwa sana, maana wewe ndiye mpiga debe. Debe linaeleweka? Unapiga debe kwenda mbele au kwenda nyuma. Watumishi, Mungu anatupenda. Unajua tunafanya kipindi cha teknolojia, mambo yamerahisishwa sana. Nimeshukuru sana, kuna magari. Wakati sisi tunakaa hapa tulikuwa na gari moja tu. Na naombea mwe na magari mengi. Ili kazi mkimbie haraka. Na kazi ikafanikiwa. Mafanikio hayaji na kiburi, mafanikio yanakuja kwa unyenyekevu mwingi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu hataki watu wenye viburi. Viburi unatangulia nini? Maanguko. Mtu yeyote mwenye kiburi mpatie nafasi.
Lakini ukiwa mnyenyekevu Mungu atakuinua. Bwana asifiwe. Na Yesu anasema njooni kwangu, jifunzeni kwamba mimi ni mpole na mnyenyekevu. Hakuna mashindano, msifanye jambo lolote kwa mashindano. Mungu hapendi. Mungu anapenda kuona tunafanya mambo kwa umoja na ushirikiano. Na swala hilo nafanya kazi kufanikiwa. Tujifunze mmoja kwa mwingine, maana kila mtu ana karama yake. Na Pastor Matongo nimeona na nimetoa moyo na timu ulionayo kabisa. With the confidence najua mtafanya vizuri kabisa. With the confidence najua mtafanya vizuri. Umoja ni muhimu. Hata Yesu aliombea umoja kwamba wanafunzi wawe na umoja ili waweze kufanisha kazi. Hatuwezi kuwa na umoja kama hatuna Roho Mtakatifu kabisa. Hatuwezi. Tutakuwa na mashindano katika ofisi. Kwa hiyo nawatakieni mafanikio katika maisha yenu. Fungu letu la mwisho tusome Waefeso 4 lile fungu la 30 na 32. Waefeso 4 30 na 32. Soma. Waefeso sura ya 4 mafungu ya 30 kwenda 32.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu. Ukipata nafasi, subiri kwanza, subiri kwanza. Ukipata nafasi, nenda kwa Bible comment na sehemu zingine. Useme tunamhuzunishaje Roho Mtakatifu? Go and study that. Mimi nimestudy nikaona kuna vitu vingi ambavyo tunavifanya Roho anahuzunika. Tunaposoma mafungo tu kwa ujumla hivi hatujui, maana wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu. How? Kwa hiyo hiyo ni mtihani nawapatia muende mkastudy. How? Tunamhuzunishaje Roho Mtakatifu? Sister wetu ameandika vitu vingi namna ambavyo tunamhuzunisha Roho Mtakatifu. Hata kule kuzembea kwenda kazini kwa wakati, Roho Mtakatifu anahuzunika. Kuna watu wengine tunapenda kuchelewa kazini, namna tunavyoishi, maneno tunayotoa, Roho Mtakatifu anahuzunika. Wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu. How? Go and study. Ministerial secretary, tuje tupate majibu. How? Wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu. How? Yako mengi nilishangaa sana. Nilishangaa. Endelea.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri kwa siku ya ukombozi, hata siku ya ukombozi.
Ndio.
Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele,
Uchungu wote, hasira na kelele.
pamoja na kila namna ya ubaya.
Naam.
Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasamehane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Bwana asifiwe. Watu wanaokaa pamoja wanakosana, si ndio jamani? Sisi si wadhambi. Wakati mwingine unatembea tu unamkanyaga mguu kwa bahati mbaya. Sasa nasema ukikanyaga mguu samehe. Nani ya mwisho, mafungu yale ya mwisho. Naomba rudia fungu la mwisho ile 32 nadhani. Yeye ametupatia mwongozo wa namna ya kukaa pamoja kwa unyenyekevu.
Tena iweni wenye fadhili ninyi kwa ninyi,
Mwe wenye fadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma
wenye huruma, mkasamehane kama na Mungu, mkasameane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
kabisa. Hiyo ndio njia ya ushindi. Nilifurahi sana nilipoona mwenyekiti alipopata shida hapa, namna ambavyo wote mlireact, kusupport, kuhurumiana, kuombeana, kutiana moyo. Hiyo ni namna nzuri. Nyinyi ni familia. Ninyi ni familia, mko pamoja.
Mungu amewapendelea kukaa pamoja. Lini ungemkutana na Kikiwa kutoka sio Matombo huko amekuja hapa? Nyinyi ni familia moja, muishi kwa pamoja kwa kuthaminiana. Mwenzenu akiugua na ninyi muugue. Mwenzenu akiumia na ninyi muumie. Mwenzenu akicheka ninyi mcheke. Bwana asifiwe. Hiyo ndio familia yenye upendo. Baada ya kutafuta tu makosa, mtiane moyo. Hawa mabinti wanaokuja hapa, tuwaombee pia nao waolewe. Mwatie moyo. Ukisikia mpata mchumba, mtu anakuja kusema, hivyo dada anaendeleaje? Sasa, huyu achana naye bwana, huyu wala hafai. Hafai au wewe ndio hufai? Sisi tunakuwa walezi sisi kwa sisi. Bwana asifiwe. Ili tuweze kuishi katika familia upendo na mshikamano. Na mimi nimekuja kuwatia moyo. Na ninamaliza sasa nikiwaambia kaeni pamoja kwa unyenyekevu mwingi, na Bwana wa mbinguni atawabariki. Pendaneni, sameheaneni, muwafadhili ninyi kwa ninyi, mtembeleane, mle pamoja, mcheke pamoja, mlie pamoja. Bwana awabariki. Wanaosema asubuhi ya leo kwamba Bwana utuwezeshe kwa kupitia Roho Mtakatifu tuishi pamoja kwa upendo na mshikamano. Nyoshe mkono, tusimame. Wimbo namba 121. Na tunapoimba wimbo namba 121, sisi watumishi tunakwenda kujiweka wakfu. Tutasogea hapa mbele ili tuweze kuomba pamoja tunapoendelea kuimba. Tusogea hapa mbele tunapoongozwa na mwenyekiti wetu. Watumishi wote, karibu karibu, praise team, tusaidie kuimba. Karibuni watumishi.
Ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina damu ili upate uzima. Ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lililonitafuta ingawa sikupenda, ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu, ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo salama.
Basi familia pia msogee, maana pia nyinyi ni watumishi. Naposema watumishi ni wote na familia zenu. Beti ya mwisho, tufanye haraka tusome. Beti ya mwisho.
Ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu, ajua haja zangu, huzuni zangu zake,
Zangu naona mtae kuja. Sogeni wajukuu zangu, naona kwa nyuma pale bado mmesimama. Njoni karibu na baba na mama. Nyinyi watoto watenda kazi. Na afu nyinyi mliokaa, nataka wote niwaone, msikae kuangalia, nataka wote mniangalie mimi. Hapo kwa mstari mniangalie, tuangalieni hapo. Msiangalie kule. Kama mna wasiwasi. Sogeni mje hapa mbele. Nafasi ipo.
Hivi nilivyo sioni kamwe furaha moyoni, ni ya imani mashakani, Bwana Yesu sasa.
Asante sana. Sijui kama tunaweza tukapiga magoti. Nafasi ipo kweli? Ipo. Basi kama ipo, pata nafasi ya kusujudu. Kwaya msogee pia, mje karibu. Msogee kwaya, msikae mbali sana, maana nyinyi ni wahudumu pamoja nami. Sasa hapo karibu karibu hapo. Baba yetu mtakatifu wa mbinguni, mchana wa leo sisi watoto wako wa Mara Conference tuko miguuni pako. Umekuwa mwema katika wiki yote hii tukikuita ili uweze kujionyesha kwetu. Tunakushukuru kupokea maombi yetu kwa kutambua kwamba sisi hatuwezi jambo lolote bila wewe. Uongozi uandaa wiki yote hii kuita jina lako. Tunaomba Baba, maombi yote yaliyoombwa katika chumba hiki machoni pako. Tena kuna mengine yaliandikwa katika box la maombi. Wewe unayechunguza mpaka ndani kabisa, tunaomba uyasome na kuyapokea. Ikiwa miongoni mwa watumishi hawa kuna watu wana misongo, uwasaidie kuwa na amani katika maisha yao. Ikiwa kuna wengine wanaomba watoto, wapatie watoto. Kama kuna wengine wanaomba wachumba, wapatie wachumba. Kama kuna wengine watoto wao wameshindikana, Baba, fanya kinachowezekana kuwasaidia. Kama wengine wagonjwa, basi wapone. Neema yako iwe juu ya kila mmoja wetu. Mimi mtumishi wako ambaye amenitoa mbali kule Kibaha kuja hapa kwa lengo la kukuwakilisha, unisaidie katika maisha yangu. Na mchana wa leo, kwa mkono huu mdhaifu na unyosha njoo mbinguni, mkono wako mtakatifu kutoka mbinguni uwashukie watu wako, ili Roho yule anayetakasa atutakase sote. Na tunapotoka baada ya wiki hii, tunaposambaa katika conference hii, watu wasikie tetemeko katika maisha yao, tetemeko litakowafanya kuwa na hofu ya kukucha Mungu na kutoa zaka na sadaka kwa uaminifu kujenga ufalme wako, tetemeko ambalo litawafanya kukukimbia wewe kama mwokozi wao, tetemeko ambalo litafanya Mara Conference kuwa kitu kimoja na mahali ambapo kutakuwa ni mahali pa kuokolea watu. Mbariki mwenyekiti wa conference Pastor Matongo, umtie muhuri wako na kumpatia ujasiri wa kusonga mbele. Katibu mkuu ndugu Mashauri, upate kumbariki, msaidie, amekuja kwa nia moja na familia yake, upate kubariki maisha yake. Tunamwambia pia mhazini pamoja na familia yake upate kumbariki, na wote wakurugenzi na wote katika ofisi, ma secretaries, wahasibu wanaofanya kazi mbalimbali katika eneo hili. Baba mbinguni, fungua macho ya kila mmoja wetu. Kwa kufungua macho utufungulie, tufungulie, tufae kwa utumishi wa kazi yako. Tuone mzigo wa kazi uliotuachia katika conference hii, Mzigo huu hatuwezi kubeba peke yetu bila kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mzigo huu hatuwezi bila wewe kuwa pamoja na wewe. Na kwa hiyo Baba, natamka baraka katika watumishi wako hawa. Wapatie kuelewana, wapatie kushikamana, wapatie kuwa marafiki ili kazi yako ipate kutendeka. Na baada ya miaka mitano, wala sio miaka mitano, baada ya mwaka huu kumalizika Desemba 31, 2026, wanapoangalia nyuma wapate kuona mafanikio makubwa katika jimbo hili. Baba, ni kwa sababu tulikutambua kwamba kupitia kwako kila jambo linawezekana. Na kwa hiyo tunatoka hapa confidently tukijua kwamba umepokea maombi yetu. Asante kunileta hapa, na mimi pia unibariki na nyumba yangu. Tuandae wote kwa ujio wa kuja kwako mara ya pili. Asante kusikia maombi yetu. Na katikati yetu pia kuna watoto wadogo, wengine wako masomoni, tunaombea masomo mema. Wengine bado wananyonya, wakuwe vizuri katika kulelewa kwao. Asante pia kwa ajili ya kwaya ya Mwisenge, upate kuibariki. Kwaya hii ipate kuwa mbaraka si katika kanisa la Mwisenge, lakini katika conference yote. Tunakushukuru kwa umoja na mshikamano. Asante, utaendelea kwa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amena. Mungu awabariki watu wa Mungu. Amen.